Lakini taifa letu la Tanzania tunapoadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, ipo kazi kubwa ambayo imefanywa. Kizazi cha sasa cha umri wangu mimi, tumekuwa ni watu ambao kwenye kila jambo tunalalamika. Katika ujenzi wa taifa hili, kila jambo likijitokeza tunataka tuhoji, kwa nini sisi tufanye? Kwa nini serikali isifanye? Naomba kwa niaba ya wenzangu wote ambao wana umri kama wa kwangu na wale ambao ni wa chini, lakini na wenye umri wa kati, walau tupitishe mzee Misana. Hebu tushirikishe baada ya kupata uhuru namna ambavyo wazee wetu mlikuwa mnajitolea nguvu kazi zenu wenyewe kulijenga taifa hili katika kutafuta huduma za maendeleo. Karibu.
Na wakati ule tulikuwa tunafanya kazi, usitegemee kulipwa, lakini ilikuwa ni kazi inayotupa tija. Tulikuwa hatutegemei sana kila mara malipo na nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi lakini yenye kukupa sifa, sio kazi ya kukupatia mfuko wako ujae. Lakini nadhani sasa hivi vijana mnapenda hivyo kwa sababu kumekuwa na mabadiliko. Lakini nashangaa vijana wengi sasa hivi hawapendi kazi, wanashinda kwenye drafti, wanashinda kwenye pool, wanashinda katika kona mbalimbali wakipiga soga.
Wanashinda kwenye kubeti mzee wangu.
Kwenye kubeti. Thank you very much.
Uzoefu kwa maana kwamba hospitali ilikuwa ni moja hii ya wilaya, na baadaye ndio wakajenga vituo vya afya ambavyo vimejengwa hivi karibuni tu, sio muda mrefu. Lakini tulikuwa na tabu, mtu anaweza kutoka Nzera kuja hapa wakati ana matatizo makubwa, hasa akina mama wakati wa kujifungua.
Anatoka Nzera anakuja kujifungua hapa.
Nzera kuja hapa kujifungua hapa tena kwa baisikeli, kwa baisikeli, sio magari mnayoyaona sasa hivi. Geita hii mnayoiona hii ilikuwa ni shida, mabarabara mnayoyaona haya. Serikali yetu imefanya mambo makubwa mazuri, kwa sababu barabara hii unayoona ya lami hii
Makofi mengi sana kwa serikali yetu.
imefanya mambo makubwa sana.
Maji ilikuwa shida sana. Maji tulikuwa tunatumia maji ya chemchemi, sehemu zingine tulikuwa wanatumia maji ya mito, maziwa, walio karibu na maziwa.
Zote zilizopo kwenye gari.
Kwa hiyo maji yalikuwa ni shida sana. Mimi nakumbuka kipindi fulani, mimi ni mzaliwa wa Kasama, lakini nakumbuka kipindi fulani maji yaliisha. Maji tulikosa kabisa, ukame mkubwa, walikuwa wanafuata Rwenge. Hapa kuna Rwenge hapa.
Anatoka Kasamwa. Nataka kidogo mzee wangu uniwe radhi leo hii kana nafasi tu ndio maana na kustopisha kuongea. Uniwe radhi sana mzee wangu. Hey. Nataka muelewe, mzee wangu anasema walikuwa wanatoka Kasamwa wanafuata maji Rwenge.
Rwenge.
Leo kila mmoja avute taswira namna ambavyo maji yapo kwenye maeneo yake. Vuta taswira. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 124 kwa ajili ya mradi mkubwa wa miji 28. Maji yanachukuliwa kutoka Ziwa Victoria yanafikishwa hapa katikati ya mji. Angalia mateso hayo waliokuwa nayo, angalia raha tulizonazo leo. Tujiulize, wazee wetu na viongozi wetu wamelijenga taifa kulifikisha hapa lilipo. Mimi na wewe tutalifanyia nini taifa letu la Tanzania ili tuje tuadhimishe miaka 63 baadaye, ambayo itakuwa inaweka jumla ya miaka 126.